Revolution.
Nashukuru na kuwapongeza pia madaktari na wauguzi wetu kwa kazi kubwa na nzuri. Na kwa namna ya pekee nampongeza sana mwanamama jasiri, Waziri wa Afya Mama Ummy Mwalimu. Kwa uvumilivu wake. Nataka niseme kwa dhati, nilimtesa sana waziri huyu kwa sababu simu nilikuwa nampigia mara nyingi, saa nyingine saa 8 usiku. Naomba niombee msamaha kwa mume wake. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na kamati zake zote kwa jinsi walivyosimamia hili. Nataka niwaeleze ninayoyasema ni ya dhati. Wamefanya kazi kubwa. Lakini nawashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama na viongozi wenzangu ndani ya serikali, lakini nawashukuru pia Watanzania kwa jinsi tulivyosimama pamoja kwa kumtanguliza Mungu. Na Mheshimiwa Spika, kutokana na hali ya ugonjwa wa korona nchini kuendelea vizuri na kwa kweli imepungua sana, napenda nitumie nafasi hii kutangaza kwamba kuanzia tarehe 29, nafikiri itakuwa Jumatatu, mwezi huu wa Juni, shule zote zifunguliwe zilizokuwa zimebaki. Lakini pia shughuli zingine zote ambazo tulizizuia, watu kufunga ndoa, tumewachelewesha watu kuoana wakati nazo ziendelee. Maisha ni lazima yarudi kama ilivyokuwa zamani. Hata hivyo, naendelea kuwasihi Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari na pia kuzingatia ushauri unaotolewa na wataalamu wetu wa afya, kwa sababu ni muhimu kuzingatia hilo. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda nirudie kuwashukuru Watanzania wote wa makundi yote, wakiwemo wakulima, wafanyakazi, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara kwa kuiunga mkono serikali yetu, hususani kwa kudumisha amani na mshikamano, pamoja na kuchapa kazi kwa bidii, lakini pia kwa kulipa kodi, lakini pia kwa kuwa tayari kufunga mkanda ili kuijenga Tanzania mpya. Nawashukuru sana pia viongozi wenzangu wote wa serikali tulioshirikiana katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Namshukuru sana Makamu wa Rais, mwanamama shupavu, mwanamama shupavu na jasiri, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kunisaidia sana majukumu. Lakini pia namshukuru Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kwa ushauri na ushirikiano alionipa. Namshukuru na kumpongeza pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa heshima na unyenyekevu wake, uchapakazi wake mzuri na kutanguliza mbele masilahi ya taifa.
Amenisaidia sana.